Sasa hizo milioni 10 kwa mfano nakupatia wewe, wafanyaje?
Baki Asma, hebu nisikilize kwa makini. Hiyo milioni 10 ukinipatia tu hivi kaba, nalipa madeni yote ya chama, yaani sidaiwi. Mtoto namhamisha skuli nzuri, alafu sasa hapo nakata ticket moja kwa moja mpaka Bongo. Yaani kisha ni pale mwanangu nacheza kama tuko Bongo mani. Unajua ninachekea tu cha maana sana Baki Asma, ushanielewa? Alafu naenda kumsalimia dogo Pateni. Nampa mkono hivi alafu namwambia twende zetu tukaangalie Simba yacheza na Waarabu kwa twende wakakanyage kanyage, nakwambia Baki Asma watanitambua Bongo nzima ile.
Astaghfirullah.
Nikamsalimia Zuchu, yani niwe lele lele nikachoro choro nikitoka huko nakwambia naja na mabagi ya nguo. Nabadilisha, yani mtaa mzima utanikoma. Hey, Baki Asma nigenye changu. Baki Asma. We Baki Asma, yani leo hapa kaliki. Baki Asma nakwambia shuka. Upata pesa Baki Asma.
Wewe nyoka kiwete, mambo gani unapiga kelele wewe sasa?
Una nini? Mimi namtaka mume wako, sitaki kudili na wewe.
Unataka nini kwa bwana yangu wewe?
Nataka pesa, nasikia kuna shamba niliuza kule. Nataka pesa, yani zile pesa ziganya nusu kwa nusu, anipatie changu abaki na chake.
Sasa wewe pesa yetu mimi na bwana yangu inakuhusu na nini waria?
We hata usiongee. Wajua ile shamba lilitoka wapi?
Unajua wewe nyoka kiwete unakuanga na kichwa mbaya, haujielewi kitu yenye unaongea.
Sasa nakwambia hicho kichwa mbaya bado hujakiona. Nataka leo sasa ndio ukione vizuri.
Haki ya Mungu wa msichana iko dokoni sana wewe.
Baki Asma! Baki Asma!
Kuna nini huku ya Rabbi?
Wewe huyo pelekesha hii msichana bana.
Ah, niganye changu.
Mama Asma umezidi sasa, huwezi kutuacha na amani yetu.
Fulus. Ile pesa shamba ulioiuza kata nusu kwa nusu, fulus.
Kwani ulikuwa kwako akiuza hiyo shamba wewe?
Siku habari nazipata ndio maana ninakuja hapa na sira.
Hakuna pesa napatiwa wewe hapa, mimi niko na yeye.
Sasa utaona. Baki Asma.
Sasa hii kesi tuifanye hivi. Wewe umekuja wataka pesa na wewe nawe wagombana wataka pesa. Sasa pesa ipo, lakini nataka kusikiliza mawazo yenu. Wewe kwa mfano nikakupatia milioni 10 sasa hivi, maana mimi kweli nina milioni 20, lakini 10 zangu za mambo mengine, hizi 10 ndo nafikiria mfanyeje. Nikakupa wewe milioni 10 wafanyaje?
Baki Asma, hebu nisikilize kwa makini. Hiyo milioni 10 ukinipatia tu hivi kaba, nalipa madeni yote ya chama. Yaani sidaiwi. Mtoto namhamisha skuli nzuri, alafu sasa hapo nakata ticket moja kwa moja mpaka Bongo. Yaani kisha ni pale mwanangu nacheza kama tuko Bongo mani. Unajua ninachekea tu cha maana sana Baki Asma, ushanielewa? Alafu naenda kumsalimia dogo Pateni. Nampa mkono hivi alafu namwambia twende zetu tukaangalie Simba yacheza na Waarabu kwa twende wakakanyage kanyage, nakwambia Baki Asma watanitambua Bongo nzima ile.
Astaghfirullah.
Nikamsalimia Zuchu, yani niwe lele lele nikachoro choro nikitoka huko nakwambia naja na mabagi ya nguo. Nabadilisha, yani mtaa mzima utanikoma. Hey, Baki Asma nigenye changu.
Milioni 10 hapo imeisha kabisa.
Anamaliza hiyo yote hiyo tu ujinga ujinga.
Tutakula kula pia na mtoto kidogo anone none.
Wallahi iko dokoni wewe msichana.
Haya, mke wangu, sawa, mimi nataka uniambie hizi milioni 10 nikakupatia wewe wafanya nini?
Bure kabisa. Mimi iko na akili ya waria, mimi Msomali. Naenda pale, unajua Ahli Estate wewe mwanzo? Wako na manyumba smart huko Mtwapa Karamai, waria inasimamiwa na Roman Coach. 4 bedroom unapata tuna 9.55. Nachukua nyumba yangu hapa nafanya kitu ya maana. Alafu pia naweza pata kama ni 3 bedroom na 7.45 peke yake. Mbona nisichukue nyumba yangu mimi na wewe nakaa smart na watoto wetu tunalea kwa nyumba yetu kuliko kwenda sijui niende huko huko niko niuze pesa yangu bure tu. Hiyo ni kuuza pesa bila kulipwa pesa. Mimi natafuta nyumba yangu ya maana, naenda pale Ahli, nachukua jumba yangu smart smart na naishi na wewe smart, maisha yanaendelea, tunalea watoto yetu yenye nakuja. Si ni hivyo? Tena bwana yangu, acha nikwambie, hata unaweza toa 30% kwa hiyo boma. Unalipa tu 30% alafu kila mwezi unalipa mwisho wa mwezi within 24 months. Mimi pesa ingine nafanya biashara, nauza manguo, nafanya cosmetic hapo, naekelea big business ndio napata nalipa hiyo 30% end month. Mimi unadhani niko mjinga kama hii dokoni yako? Burukenge nyoka kiwete hii.
Baki Asma, ongea na mke wako.
Hey, wewe hakuna
Ongea na mke wako Baki.
Mimi nadhani umesikia.
kitu wewe.
Yaani wewe hata nikakupatia pesa itakuwa ni waste. Lakini angalia mke wangu vile alivyopanga hii mipango yake. Eh?
Mimi iko Msomali najua kazi bana.
Twachukua nyumba Roman Courts, Mtwapa Kanamai, 4 bedroom, 5, 3 bedroom, twalipa pole pole wenyewe, zingine yakwambia yafanya cosmetic.
Hata napanda ndege, panda ndege uende na pateni yako huko.
Sasa pateni sijui.
Baki Asma, nataka ngamkutanishe dogo Pateni na sajenti.
Hii dokoni kabisa.
Baki Asma, hebu nipe changu bana. Baki Asma, mimi nilihangaika
Hakuna kitu
Yaani
na wewe.
unapata hapo.
hata kama nazo sikupi, nampatia mke wangu huyu afanye mambo ya maana.
Baki Asma. Baki Asma. Baki Asma unanima nakufuata.
Wewe, hakuna pesa unapata wewe.
Niache. Niache nakwambia nitakupiga.
Enda kwa pateni yako huko.
Niache. Baki Asma, nakwambia hizo milioni 10 utanipa leo Baki Asma.
Hakuna meni kumi unapata hapa.
We, nakwambia nakuinua sasa hivi.